Ulacho.
Naitwa Mama Terry. Napenda kukukaribisha katika kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho. Na leo hii tunazungumzia kuto kupata haja kubwa vizuri, sababu zake na hasara zake. Karibu sana. Ajabu kubwa sana katika ulimwengu huu ni jinsi mwili wa binadamu ulivyotengenezwa. Pamoja na kwamba mwanadamu mwenyewe hafahamu, si wengi wanafahamu kwamba miili yao ni maajabu matupu. Utakuta watu wanaweza wakashangaa teknolojia imepiga hatua, labda hata watu wamewahi kwenda kwenye mwezi na kurudi, na wanakwenda wanapeleka vyombo angani, wanatengeneza mabomu, wanatengeneza vitu vingi, hata mashine mbalimbali duniani, kuanzia za hospitali mpaka za kujenga majumba na kila kitu. Lakini katika vyote hivyo mimi nathubutu kusema kwamba ufanisi wote huo ni vizuri unajitokeza, lakini hauzidi ufanisi wa mwili wa mwanadamu ulivyoundwa. Na mwili wa mwanadamu ifahamike kwamba haufanyi kazi kipekee peke. Mwili wa mwanadamu viungo vyake vyote vilivyomo vinafanya kazi kwa pamoja, kwa kusaidiana. Utashangaa kwamba hata kope ya jicho lako ina sababu ya kuweko pale na ina faida zake kuweza kuzuia vumbi na takataka kuingia machoni. Sasa mwili huu basi unapokuwa sehemu yake moja haifanyi kazi vizuri, sehemu hiyo kuto kufanya kazi vizuri kunasababisha mwili mzima, sehemu zote nyingine za mwili kuto kufanya kazi vizuri. Mathalan, mtu kakosa mkono mmoja, hawezi kufa, kapata ajali mkono umekatika, hawezi kufa. Lakini ule mkono kuondoka tayari pale umepunguza ufanisi wa utendaji kazi wa ule mwili. Au mguu mmoja ukakatika, ukakatwa mguu, tayari umepunguza ufanisi. Hata kama utawekwa wabandia, ule ni wabandia, itabidi labda wakati wa kulala usiku mtu akautoa. Sasa basi ifahamike hivyo kwamba kila tulichokuwa nacho mwilini kinafanya kazi kikishirikiana na viungo vingine vilivyopo mwilini. Hiyo si tofauti na mfumo mzima wa chakula, mfumo mzima unaoanzia mdomoni mpaka unaishia kwenye njia ya kutoa haja kubwa. Sasa basi, nini kinasababisha mtu akakosa choo inavyotakikana, akakosa kwenda haja kubwa kama inavyotakikana? Ziko sababu za msingi. Kwa mfano, iwapo kama ini halitatengeneza nyongo ya kutosha na kifuko cha ini hakitatoa hiyo nyongo ya kutosha kwa kiwango. Huwa daima nasema kwamba kila kitu katika mwili wa mwanadamu hutumika kwa kiwango na hutengenezwa kwa kiwango. Kama kiwango cha hiyo nyongo kitakuwa hakitoshi, kutakuwa na tatizo, kwa sababu ile nyongo hutolewa kwenye kifuko cha nyongo baada ya kutengenezwa na ini mahsusi kabisa kwa kusagasaga mafuta ambayo yako kwenye chakula anachokula mwanadamu. Lakini zaidi ya kuyasaga, kuvunjavunja yale mafuta, vile vile nyongo ile huupa changamoto utumbo kuweza kusukuma chakula vizuri. Sasa changamoto hiyo kama haikutokea, ina maana kwamba kile chakula, na hasa kama chakula hicho hakina makapi ya kutosha, hakitaweza kusogezwa vizuri kwenda kwenye sehemu inayotakikana, hata mpaka kufika kwenye utumbo mkubwa ambapo hiki chakula kitasogezwa tena kwenye sehemu zote sita za utumbo mkubwa mpaka kitakapokuwa kimetoka nje. Kichocheo kinachotoka kwenye tezi ya thyroid ambacho kinaitwa thyroxine, kama hakitatolewa vya kutosha, basi kazi za mwili zitazorota kidogo. Hii thyroid gland ina manufaa makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Inapotoa kile kichocheo chake cha thyroxine, thyroxine inarekebisha ama inaangalia, ni kama tutasema labda supervisor anapoangalia kila kazi hapa kwenye department hii imetendeka vizuri, department hii imetendeka vizuri. Hasa hiki kichocheo cha thyroxine kazi yake ndio hivyo, kuangalia kama mwili unafanya kazi sawa sawa. Kama hakikutoka cha kutosha kufanya kazi yake hiyo, basi mwili utakuwa unafanya kazi kwa kuzorota. Na huku kuzorota kwa mwili kutafanya kwamba utumbo usiweze kusogeza takataka zake sawasawa, kile chakula ambacho hakitakikani tena ama hakikuchukuliwa mwilini, kinafaa kitoke kama kinyesi, hakitakuwa kinasogezwa kikaweza kutoka kama inavyotakikana. Vile vile kuna adrenal gland, kuna tezi ya adrenal. Iwapo kama haitatoa adrenaline ya kutosha, kichocheo cha adrenaline cha kutosha, basi mwili utakuwa pia haufanyi kazi yake sawasawa kama inavyotakikana. Maana kama nilivyosema, kila kilichoko mwilini kina sababu ya kuwepo pale na kinafanya kazi kwa kusaidiana na viungo vingine. Sasa hii tezi ya adrenal kama haitatoa adrenaline ya kutosha, mtu atakuwa anajisikia kuchoka sana. Na hili ni tatizo kubwa sana sasa hivi ulimwenguni, watu kuchoka. Mtu unajihisi kuchoka hata kama hukufanya kazi. Wakati mwingine hata asubuhi tu mtu anaamka kutoka kitandani, unategemea kwamba atakuwa na nguvu kwa sababu amepata usingizi mzuri usiku, lakini anaamka anajinyoosha maungo, da, sijui kwa nini nimeamka najisikia kuchoka. Watu wengi sana wanajinyosha nyosha, najisikia kuchoka. Basi imekuwa kwamba ni ulimwengu wa watu kuchoka. Hapa nchini watu wengi sana wanajisikia kuchoka bila kujua tatizo hilo ni nini. Tatizo hilo ni kwamba mwili haufanyi kazi unavyotakikana, na ndio maana mtu anajihisi kuchoka vile, kwa sababu mambo yanaenda ndivyo sivyo, hayaendi sawa. Nitatoa mfano. Kwa mfano, hii nishati ya umeme. Iwapo umeme utakuwa si wa kutosha, utaanza kuona hata kama taa ilikuwa inawaka inafifia. Utaanza kuona kwamba kama friji ilikuwa inafanya kazi inabidi muizime, haifanyi kazi vizuri. Na mwili wa mwanadamu si tofauti. Nishati ile inapokosekana vya kutosha, ile nguvu ya asili ambayo inatakikana kuwepo katika mwili inapokuwa imepungua kwa namna moja au nyingine, mwili hauwezi kufanya kazi vizuri. Mtu anapokuwa amekosa damu ya kutosha mwilini, akawa na anemia, ni mtu ambaye atakuwa anachoka kwa sababu damu ile haifikishi kwenye seli zote mwilini hewa safi ya oksijeni pamoja na virutubisho kama inavyotakikana. Kwa hiyo huu mwili unakuwa na kasoro. Huyu mtu ambaye ana tatizo hilo lazima atakuwa anajisikia kuchoka. Unapokuwa mwili uliochoka hauwezi kufanya kazi sawasawa, si kwa nje tu, kwa sababu kama umechoka unataka kukaa ama unataka kulala ama unasema napumzika, nimechoka. Sasa wewe hii tunaona kwa nje, lakini kuchoka kwa ndani, ndani pia kunachoka. Kunapochoka ndani, ina maana kwamba shughuli zote mwilini zinakwenda taratibu, tofauti na inavyotakikana, kwamba zinakwenda kwa kiwango maalum. Sasa hapa inakuwa zinaenda kwa kiwango cha chini zaidi. Hasa inapokwenda kwa kiwango cha chini zaidi, ina maana hata mashine yako ya kusaga chakula na kuweza kuchukua kuchuja chakula kile kikaingia mwilini na kingine kikatolewa nje kwa njia haja kubwa, ina maana mashine ile itakuwa pia haifanyi kazi vizuri, itakuwa inafanya kazi kwa kusuasua kwa taratibu. Sasa taratibu ile ndio inayosababisha kile kinyesi hakitoki nje inavyotakikana kwa muda unaotakikana. Kutokea unapokula chakula, naposema chakula sio vitafunwa tu vidogo vidogo, lakini unapopata mlo uliokamilika ukauweka mdomoni ukatafuna mpaka mlo huo unapoweza kuwa umeshasagwa vya kutosha, umepita kwenye sehemu zote za tumbo na utumbo mdogo wote, sehemu tatu mpaka sehemu ya mwisho wa utumbo mkubwa, mpaka kutolewa nje, inachukua takriban saa 18. Chakula hiki kuanzia umekila mpaka kinapotoka ni saa 18. Sasa iwapo kama huu mwili umechokachoka, haufanyi kazi vizuri inavyotakikana, zile saa 18 zitapita. Pengine badala ya kutoka saa 18 itakuwa saa 24.
Lakini ajabu ni kwamba kuna watu wengine hata haja kubwa hiyo kuipata pia hapati, pengine inachukua wiki nzima ama wiki mbili ama wiki tatu ndio anapata. Sasa fikiria ni milo mingapi haikutoka. Ni milo mingi sana haikutoka. Fikiria milo hii ilikuwa inatakiwa itoke kwa sababu nature, asili ya mwili wa mwanadamu ni lazima utoe uchafu. Pamoja na kwamba njia haja kubwa sio peke yake inayotoa uchafu, lakini ndio inayotoa uchafu mwingi zaidi kwenye mwili wa mwanadamu. Tukiacha ngozi ya mwanadamu mwili mzima inatoa uchafu, mtu anatoka jasho la kutosha, kwa pani mtu anatoka jasho la kutosha, lakini pia figo zinachuja, zinatoa uchafu, mtu anapata haja ndogo. Mapafu nayo vile vile hewa inaingia, hewa ile inachujwa, inachukuliwa tu ile oksijeni, carbon dioxide nayo hewa chafu inatoka, ni uchafu unatoka mwilini. Lakini njia kubwa kuliko zote na yenye uchafu mwingi zaidi ni hii njia ya chakula. Njia nzima ya chakula ndio yenye uchafu mwingi zaidi, na uchafu huu ni lazima utoke kwa njia ya haja kubwa. Sasa kama kuna viashiria hivyo vinavyokuwa vinachelewesha, basi madhara yake ni makubwa. Lakini vile vile mazoezi, kama mtu hafanyi mazoezi hata ya kutembea, na sasa hivi tukiangalia kazi za ofisini ni nyingi, hata kwa watu ambao wanasema ni wajasiriamali wanakuwa na ofisi. Kwa hiyo mambo mengi yanatendeka pale ofisini. Teknolojia imepiga hatua, kuna kompyuta. Kazi ambazo ilikuwa labda mtu anatakiwa aende sehemu fulani, basi wanawasiliana tu. Kila kitu kinawekwa kwenye kompyuta, mambo yanakwenda. Lakini pia kuna simu, mpaka kuna simu janja. Mambo ambayo ilikuwa inatakiwa mtu atembee aende sehemu, sasa hivi ni kupiga simu tu. Kwa hiyo utakuta kwamba mwili wa mwanadamu unakalishwa kitako muda mrefu mno kuliko asili yake inavyotaka. Mtu huyu kama hawezi kutembea, hasimami vya kutosha, hasa maungo yake yanakuwaje? Na vile vile hata alivyokuwa anakwenda kwenye shughuli zake, alikwenda kwa usafiri. Kwa hiyo mtu huyu mwili wake asubuhi mpaka asubuhi haufanyi mazoezi ya aina yoyote. Naposema mazoezi, sio lazima kwenda kwenye maeneo ya kufanya mazoezi kwenye gym, hapana. Kuna zoezi, mimi nadhani mwanadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hakukuwa na gym. Mungu hakuumba hizo gym, zimetoka kwenye akili ya mwanadamu, amejiongeza yeye mwenyewe kutaka kurahisisha vitu. Lakini zoezi kubwa kupita yote ambayo mwanadamu alipewa ni kutembea. Na zoezi la kutembea linahusisha mwili mzima. Sasa basi, kwa sababu mwanadamu hafanyi vile, haja kubwa haitoki inavyotakikana, kwa sababu utumbo haupati changamoto, mgongo haupati changamoto. Sasa hiki chakula kitasogezwa vipi? Katika makabila ambayo hasa mengi Afrika ambao wanacheza ngoma, hizi ngoma za asili, mtu anarukaruka, kwa hiyo anaupa mwili mazoezi ya kutosha sana, mazoezi ya misuli ya tumbo na mazoezi ya mgongo vile vile. Si rahisi kusikia watu wanalalamika wanaumwa migongo ama wanaumwa viuno. Si rahisi, kwa sababu miili hii inakuwa imepata mazoezi ya kutosha. Watu wanaolima kwa jembe la mkono, lile ni zoezi kubwa sana la misuli ya tumbo, lakini pia kwa mgongo vile vile na kiuno. Lakini pia kuna watu vile vile ambao mazoezi wanaoyafanya wanatwanga. Watu ambao wanatwanga kwenye kinu, kile kitendo cha kutwanga vile vile ni zoezi kubwa sana kwa misuli ya tumbo, lakini pia hata kwa mgongo na kiuno. Kwa hiyo watu kama hawa si rahisi kabisa kusikia kwamba wana tatizo la kupata haja kubwa. Na ndio maana vijijini watu wanakwenda sana, hata mpaka mara tatu kwa siku. Na mtu akienda mara moja anajiuliza, mbona leo haja kubwa nimekwenda mara moja? Kwa sababu anajua anapoamka asubuhi anakwenda, na kabla ya kulala usiku anakwenda, na wanafahamu, si kama hawafahamu hata wale ambao hawakwenda shule. Kwa sababu kukaa kule karibu sana na asili, karibu na nature, mtu anajisikilizia mwili wake, yuko karibu na mazingira ambayo ni ya asili.
Sasa watu wanaofika mijini, na sasa hivi pia miji inakwenda mpaka huko ambako kulikuwa na watu wanakaa katika mazingira ya uasilia. Mtu ambaye chakula chake anachokula kimekobolewa sana. Zamani ilikuwa huku vijijini watu wanakoboa kwa kutwanga, hata mahindi yanakobolewa kwa njia hiyo. Kwa hiyo hayawi polished, hayawi meupe sana. Labda mtu apende tu kwamba ayaloweke tena aweze kupata unga mweupe sana. Lakini kawaida ni kwamba anapokoboa si makapi yote yanatoka. Kwa hiyo mtu anakula vile. Mchele huu mpunga unapokobolewa kwenye kinu si sawa na kukobolewa kiwandani, kwa sababu unapokobolewa kwenye kinu hauwi umekuwa mchele mweupe kabisa. Kunakuwa na makapi makapi yale ambayo ukitoa zile pumba zake yanabaki baki, si zile pumba, lakini ile ngozi inayofuata baada ya pumba haitoki. Kwa hiyo unakuwa umekobolewa kiasi. Tukienda maisha ya vijijini, watu wanakula vitu ambavyo ni fresh kabisa, mtu anatoa shambani kwake. Kama ni papai lake analitungua mtini kwa sababu anaona limeshaiva. Matunda wanaokula ni matunda ya asili ambayo ni fresh kabisa. Yale matunda si matunda ya kubakwa, si matunda ya kuvumbikwa, ni matunda ambayo yameshakomaa mtini na yameiva, kama maembe mpaka yanaanguka yenyewe. Sasa watu wale wanapata nyuzi nyuzi za kutosha na mboga. Watu walikuwa wanafikiri kwamba watu wa vijijini kwa sababu hawali nyama sana basi ni dalili ya umaskini. Kumbe wale ndio matajiri sana, kwa sababu utajiri mkubwa duniani kupita utajiri wote ni utajiri wa afya. Ukiwa na afya njema, wewe ni tajiri kuliko matajiri wote duniani, kwa sababu afya yako ndio mtaji wa wewe kuweza kuishi, na kuishi maisha ya afya ni kuishi maisha bora. Sasa wale kule wanakula sana mboga za majani. Wanakula sana mboga za majani. Pamoja na mboga za majani kuna maharage, aina yote ya mikunde kunde. Sasa hivi vyakula ni vyakula ambavyo vina makapi ya kutosha. Kwa hiyo vinatoa yale makapi, yanatoa changamoto kwenye misuli kuweza kusogeza kile chakula ili kiweze kutoka. Kwa mfano, watu wanaonyanyua vyuma, mtu anayenyanyua chuma anajenga misuli, kwa sababu misuli ya mwili wake inatoa changamoto ya yeye aweze kunyanyua kile chuma. Kwa hiyo anapigana, anaanza kidogo kidogo mpaka mwishoni misuli ile imeshakuwa na nguvu ya kutosha, anaweza akanyanyua sasa chuma kizito ambacho pengine miezi kadhaa iliyopita alikuwa hawezi kunyanyua. Sasa na utumbo pia ni hivyo hivyo, unapopata changamoto, yale makapi yanapokuwa ni mengi, basi utumbo unapata changamoto kuweza kusogeza yale makapi. Kwa hiyo yanasogea kutoka kwenye utumbo mdogo yanakwenda mpaka kwenye utumbo mkubwa, na kwenye utumbo mkubwa nako pia ni changamoto vile vile, utumbo ule unapata changamoto ya kutosha mpaka mwishoni yale mabaki ambayo yamekuwa kinyesi yanatolewa nje. Lakini pia kuna swala la kunywa maji, kwa sababu kama nilivyosema, kila kitu kiko hapo kwa ajili ya kufanikisha utendaji kazi mzuri wa mwili. Sisi wanadamu miili yetu 60% mpaka 70% ni maji. Na ndio maana hata mtoto anatungwa kwenye tumbo la mama akiwa anaelea ndani ya maji, kwenye placenta kule kuna maji. Sasa miili yetu imeanza kutungwa kwenye maji. Leo tumekuwa watu wazima, hatunywi maji ya kutosha, na kiasi kikubwa cha maji kinahitajika mwilini. Ili mambo yaweze kwenda vizuri, lazima tuwe na maji. Vinginevyo pia damu inakuwa nzito zaidi pia kama hakuna maji ya kutosha mwilini. Tunashauriwa kunywa maji ya kutosha kila siku endayo kwa Mwenyezi Mungu. Umekosa kosa kabisa kunywa maji japo lita 1.5, lakini hata lita 2, hata lita 3 inategemea. Na kama mtu unafanya kazi za shurba, labda kubeba mizigo, unafanya kazi labda za ujenzi, unabeba kifusi na nini huko, hata lita 4 kwa siku unatakiwa unywe, kwa sababu unatoka jasho la kutosha. Au wewe ni mwanamichezo mkimbiaji, hutafananisha na mtu anayekaa ofisini kwenye kunywa maji. Yule mkimbiaji anakunywa maji mengi zaidi. Sasa haya maji pia yanasaidia kwenye kusukuma mabaki ya chakula yaweze kutolewa.
Kwenye utumbo mkubwa kuna utando wa malendalenda. Haya malendalenda kama hayakupata maji, yanatakiwa katika hali ya majimaji, utelezi telezi, ili kile chakula kiweze kutolewa kitoke nje. Lakini chakula ambacho hakina makapi, kwa mfano mimi naomba nikupe tu mfano mdogo. Watu wengi sana wanapenda kula chapati. Ni kweli na chapati ni tamu, lakini hebu chukua chai, weka chapati yako, weka kwenye chai, miminia chai kidogo kwenye chapati au maji, halafu baada ya muda kidogo chukua, jaribu kufikicha. Utafikiri unakanda unga, ule unga wa ngano ndio unaukanda. Uone sasa ile hali unayoiona hapa nje kwenye mikono yako unapofikicha, ukaona mnato kabisa kama kwamba unakanda unga, na tumboni ni hivyo hivyo, kwa sababu ile ngano ni ngano nyeupe nyeupe kabisa. Sasa inajisiriba, haiwezi kusogezeka, kwa inajisiriba kwenye kuta za utumbo, kwa sababu inakuwa inanata, kuna ule mnato, haisogei vizuri. Lakini kama umekula chapati ambayo imetengenezwa labda na unga wa ata, ngano ambayo haikukobolewa sana, basi inajisogeza vizuri tu, kwa sababu kuna makapi madogo madogo mle ndani vile vile. Tunaposema chakula kiwe na makapi, tunamaanisha hivyo kwamba kisiwe kinanata. Kinaponata si rahisi utumbo kuweza kusogeza sawa sawa. Sasa basi, hebu twende kwenye faida. Faida hata moja hakuna, sioni faida. Kuto kupata haja kubwa ni janga, janga kubwa sana, hakuna faida. Twende kwenye hasara. Wanasema ufu unaanzia kwenye tumbo. Ufu, yani kifo cha mwanadamu kinaanzia kwenye tumbo. Tukiacha labda mtu kapata ajali, ajali ya aina yoyote ile, tuache ajali pia inachukua kifo cha mwanadamu, hata kama ni kuliwa na mnyama. Lakini matatizo mengi sana yanayokatisha uhai wa mwanadamu yanaanzia tumboni. Na tatizo kubwa zaidi ni kwamba si ya siku moja, na ndio hapo sasa, hiyo ndio hiyo tunasema Milex, ndio hapo sasa mwanadamu hafahamu, kwa sababu kikulacho kinguoni mwako. Yule wa karibu yako sana anapokufanyia ubaya si rahisi kufahamu. Pengine utakuja kufahamu tena, inakuwa ni majuto ya mjukuu. Muda umepita, madhara makubwa yameshajitokeza. Sasa hii hali ya kuto kupata haja kubwa kwa kiwango kinachotakikana na muda unaotakikana na mara zinazotakikana ni kama kikulacho kinguoni mwako, kwa sababu ile haja kubwa inaoza, kile kinyesi kinaoza, halafu kinatengeneza sumu mwilini, kwa sababu kinachukuliwa uozo ule umeshakuwa na kemikali za aina mbalimbali, umeshakuwa na gesi za aina mbalimbali. Ndio maana hata mtu ambaye tumbo lake haliko vizuri, haja kubwa imejaa ndani, inatakiwa itoke, kinyesi kimejaa. Hata akipiga pumzi hapa watu mnasikia ile harufu ni mbaya mno, hata yeye mwenyewe anajishangaa. Hasa angejishangaa aseme kumbe nimeoza, lakini yeye anaona ni kitu cha mpito tu kwamba ni lazima nipige pumzi. Na mwanadamu ambaye ni mwanadamu aliyekamilika lazima apige pumzi mara 14 kwa siku. Wakati mwingine hata hafahamu, wakati mwingine inatoka tu hata akiwa amelala, lakini ni mara 14. Sasa mara 14 hizi, ile gesi inayotoka ina harufu mbaya mno, kuashiria hali si salama. Uozo wowote ule, hata ukiwa nje, akifa panya tu mahali kwenye kona kona fulani nyumbani, kama mazingira si mazuri, maanake pia kuwa na panya ina maana mazingira pia si mazuri, harufu yake ni mbaya kiasi gani? Leo kinyesi hiki ambacho kimekaa kingine kwa miaka bila kutoka, unafikiri harufu yake ni mbaya kiasi gani? Lakini wale wenye matatizo hayo wanapoenda haja kubwa wanafahamu ni mbaya kiasi gani, kwa sababu haja kubwa inakuwa na harufu mbaya mno. Sasa basi, huu uozo, mimi nadiriki kuita uozo wenye sumu sumu, maanake kitu kilichooza, kwa nini mtu huli? Kwa sababu unaona kwamba hiki kitu kimeoza, hakitakuwa na usalama kwenye mwili wangu. Sasa zile sumusumu zinakuwa bado katika mchujo, zinaingia kwenye mzunguko wa damu na zinakwenda kwenye ini. Ni kweli kabisa kwamba ini kazi yake kubwa sana ni kuchuja sumu, lakini kuna kuelemewa, kuna kuzidiwa. Ini linachakaa kwa sababu lina Badala ya kufanya, ini lina kazi nyingi, na kuna kutengeneza nyongo, kuna kuchuja hizo sumu, ini hilo hilo, glucose iwe glycogen, yote hiyo, yani ini lina kazi sana. Sasa ikiwa kazi ni kuchuja sumu tu, hizi kazi nyingine zinazorota, sumu inachujwa na sumu nyingine mpaka hata zinaweza zikaponyoka zikapita, kwa sababu zimezidi kiwango, zimezidi kipimo. Ini linachakaa, seli za ini zinaanza kuwa hazifanyi kazi kama inavyotakikana. Na figo nazo vile vile, kama sumu zimezidi, ini hilo hilo linabadilisha sumu mbaya ya amonia kuifanya iwe urea na ichujwe tena kwenye figo iweze kutoka nje kama kwa njia haja ndogo. Sasa viungo hivi vinafanya kazi ya ziada, haiwezekani. Seli zake zinachakaa hapo hapo, ukizingatia pia kwamba hewa ya oksijeni haiendi inavyotakikana kwenye seli zake, basi inakuwa mwili ni mgogoro, mtu unaanza kupata maradhi. Na tatizo lingine kubwa sana ni kwamba maradhi yanapojitokeza, haya maradhi si rahisi haya maradhi kuanza kufikiri kwamba maradhi haya yametoka sehemu fulani. Si rahisi kujua kwamba chimbuko lake ni tumbo la huyu mgonjwa mwenyewe, kwa sababu mara nyingi sana unapojitokeza ugonjwa ukapimwa maabara ukaonekana ni ugonjwa fulani, basi dawa zinatolewa za kutibu ule ugonjwa, na ule ugonjwa unatibika. Lakini kwa sababu kile kinachosababisha huo ugonjwa kujitokeza bado hakijatibika, panatoka tena ugonjwa mwingine. Kwa hiyo utamkuta mtu huyu ambaye ana tatizo linalotoka kwenye tumbo lake, tunasema intestinal toxemia, ambapo inapochujwa ikaingia mwilini ni auto intoxication. Inapojitokeza si rahisi kujua ndio chimbuko la haya magonjwa, si rahisi. Kwa hiyo magonjwa yanaendelea kujitokeza na kujitokeza na kujitokeza, mwisho yanajitokeza hata magonjwa sugu. Ndio tunasema kuna magonjwa ambayo hayaambukizi, ambayo sasa hivi duniani ni mengi, hapa nchini kwetu ni mengi. Kuna mashinikizo ya damu ya kupanda, kuna shinikizo la damu kushuka, tunaingia kwenye kisukari, tunaingia kwenye magonjwa mengine sugu mengi, kuna arthritis nayo vile vile, kuna magonjwa ya gauti, kuna magonjwa, kwa sababu pia hii sumu sumu haipelekwi moja kwa moja kwenye ubongo au kwenye moyo mtu afe mara moja. Mwili nao unajitahidi, unapigana, huu mwili unapambana usife, haukubali. Kwa hiyo ndio anaenda kwenye miguu, unamkuta mtu miguu inawaka moto, unamkuta mtu kunyanyuka, magoti yote yanauma, findo findo nyingi. Lakini chimbuko lake limetokana na tumbo lake mwenyewe. Na sasa hivi kadiri uchunguzi unavyozidi kufanyika, tafiti zinavyozidi kufanyika duniani, inaonekana pia hata baadhi ya kansa, ziko baadhi ya kansa ambazo pia zinatokana na huu uozo ambao uko kwenye utumbo mkubwa wa mwanadamu, kwa sababu lile karo halitapishwi. Nadhani vipindi vilivyopita nimeelezea sana hali hii. Na kama mtu unakula mara tatu kwa siku, unaenda haja kubwa mara moja, jiulize hiki chakula kinakwenda wapi? Si kweli kwamba chote kinaenda kwenye mzunguko wa damu, ni virutubisho tu ndio vinavyoichukuliwa. Hiki chakula kingine chote inabidi kitoke. Na ndio maana si lazima mwanadamu ule chakula kingi sana kwamba ndio kinanipa nguvu na kula kingi. Hapana, unajaza tumbo, unajaza tumbo na kujaza mafuta kwenye tumbo, mwisho unakuwa na kiriba tumbo, na huku tena kuna shehena ya nje ambayo iko ndani, kinyesi ambacho hakijatoka, shehena kubwa, basi tumbo linakuwa kubwa, unakuwa na kitambi ambacho hakifai, hakifai. Kwa hiyo kwenda haja kubwa japo mara mbili kwa siku. Wako ambao wanakwenda mara tatu, japo mara mbili kwa siku. Sasa wengine wanaweza wakaona kwamba mimi mbona mara kwa mara anapata hali ya kuharisha harisha. Wakati mwingine utumbo unapojaa sana, utumbo mkubwa unapojaa mno ukaanza kufutuka kama futuza, unatupa karata yake ya mwisho, last card. Maji yanatoka mengi kwenye utumbo kuyeyusha kile kinyesi, halafu kinatoka kwa njia ya kuharisha. Sasa mtu anavyoona hali ile tu haraka sana ananunua Flagyl anakunywa. Mimi naharisha, kuna tatizo. Kumbe ni mwili unajitahidi ili usife, unajitahidi kutoa ule uchafu.
Sasa mtu ukiona ile hali, hata hujaenda kupima hospitali, unanunua tu dawa, kwa sababu tu dawa hii unaweza ukanunua kwenye duka la dawa bila kupata cheti cha kutoka kwa daktari, basi unakunywa, unaivunja ile hali. Sasa mwili nao unajirudi kwamba wewe unanitesa hivi mimi na mimi nitakuonyesha. Basi mgonjwa mmoja baada ya lingine, gonjwa moja baada ya lingine, utalazwa hospitali hii, unatoka unalazwa hospitali ile, wewe tena ile pesa ambayo ungetumia kula mlo mzuri wenye makapi, mboga za majani kwa wingi na matunda kwa wingi, unazimalizia hospitali kwa nauli ya kwenda na kwenda kulipa huduma. Kwa hiyo wanasema jihadhari kabla ya hatari. Kwa huduma ya mtu ambaye anafahamu kwamba ana tatizo la kupata haja kubwa inavyotakikana. Yeye haja kubwa hapati kila siku, ana tatizo hilo, na kutokana na maelezo haya amejifahamu zaidi vizuri kwamba tumbo lake ni chafu sana. Dalili nyingine kubwa ni ulimi wako. Iwapo kama utaona una utando mweupe kwenye ulimi wako, hicho ni kiashiria tosha cha kwamba tumbo lako si safi, si salama huko. Na kwa mtu ambaye tumbo limekuwa kubwa, hapendezi tena hata akivaa nguo, mwanamume hawezi tena kuweka shati vizuri, mwanamke tumbo linachomoza kama mjamzito na yeye si mjamzito. Kwa huduma hiyo, mimi peji yangu ya Instagram ni Mama Terry TZ, lakini vile vile kwenye kipindi hiki iko namba yangu ya simu. Fanya mawasiliano uweze kuhudumiwa. Mpaka wiki ijayo panapo majaliwa, ni mimi wako Mama Terry nikisema bye.
Ulivyo kwa ulacho.